Pole shehe. Pole. Punguza mwendo hapo.
وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر كبيرا. ولله الحمد حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله.
Sogeni karibu huku. Uganda ya video ya nini? Napigia.
Ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa matukio mbalimbali yanayohusiana na ibada ya hija, alhamdulillah, jana tulikuwa katika viwanja vya Arafa kuanzia asubuhi na mchana wake tukasimama kwa ajili ya kutekeleza kile kisimamo cha siku ya Arafa. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kisimamo tulisimama kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikisha. Na baada ya kumaliza tukio la kisimamo cha Arafa tukaelekea katika eneo la Muzdalifa, na pale alhamdulillah tulifanya kama vile Uislamu ulivyoelekeza kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tukalala pale Muzdalifa, na ilipofika majira ya saa 10 tukaondoka pale na kurudi katika mahema yetu Mina, na baada ya hapo saa 1 tukaelekea katika tukio zima la kupiga mawe saba katika lile Jamaratul Aqaba, ambapo leo ndo ilikuwa tukio muhimu katika kikuta kile. Na baada ya hapo tumerejea hotelini kwenye mahema hapa, tukaendelea na mambo mengine ikiwemo kunyoa, wengine kupunguza nywele zao. Alhamdulillah, kwa tukio la leo tunasema tumeweza kulikamilisha kwa kadiri Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikisha. Kikubwa zaidi, hali za mahujaji wote zinaendelea vizuri, na leo tupo hapa tutalala kama yalivyo maelekezo ya Uislamu. Lazima tulale hapa, ni katika mambo yale ya wajibatul hajj. Miongoni mwayo ni kulala katika ardhi hii ya Mina, na kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha Baada ya zawali tutaelekea kwenda kupiga vikuta vitatu, kikuta cha kwanza na cha pili na cha tatu, halafu tutarejea tena katika mji huu wa Mina na tutalala vile vile, na baada ya hapo kesho kutwa tutaelekea kwa ajili ya vile vile kwenda kupiga mawe katika vikuta vitatu, na baada ya hapo inshallah Allah akituafikisha, kama sisi tunaharakisha kuondoka kwa sababu ya matukio, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na ametuelekeza tufanye hivyo, lakini akasema faman taajjala biyaumain, atakayefanya haraka kwa kutekeleza siku mbili kulala pale, basi hakuna ubaya. Na sisi kesho kutwa siku ya Jumanne tunatarajia insha Allahu kuondoka hapa Mina baada ya kukamilisha zoezi zima la kupiga mawe katika vile vikuta vitatu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu mnaotazama TV hii online ya Saimu Gwao, kama mnavyoona mandhari nyuma yangu, hayo ndio mahema ya viwanja vya Mina, na pia ni eneo hilo ambalo wenzetu huko wanalala na sisi tuko kwenye mahema mengine. Hapa sisi tuko juu kabisa ya mlima, sio mlima bali ni tuko juu ya eneo ambalo wenzetu tunawatazama kwa chini. Hii ni kuonesha maeneo tulio, mashallah, tupo katika maeneo mazuri na mahujaji wamefurahi kwa kadiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowafikisha. Kikubwa inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tuendelee, na tunawahimiza mahujaji ambao watatazama hii basi wajitahidi na wao kuanzia sasa hivi waanze kuja kuwekeza katika taasisi yao pendwa I Travel and Hajj and Umra kwa ajili ya hija ya mwakani ya 2025. Sina la zaidi bali ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atuwafikishe wale wote ambao wana nia ya ibada ya hija, basi tunawakaribisha katika taasisi yetu ya I Travel ambayo ipo pale Livingstone na mtaa wa Pemba, kuja kuwahi kuanza kujiandikisha. Na kama mnavyojua mwaka huu tumewaacha mahujaji wengi sana, kwa sababu mara nyingi tuliweza kusema kwamba Wizara ya Hija imeweka muda maalum wa sisi kulipia mahema na kadhalika na huduma zote, lakini watu kama tulivyokuwa tumezoea nchini kwetu Tanzania tunakuja kuchelewa chelewa. Kwa hiyo wengi wao wamekosa ibada ya hija na walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hivyo tunawasisitiza inshallah watu wajitahidi kuanzia sasa kulipia malipo ya ibada ya hija kidogo kidogo mpaka hija ya mwakani ikifika, maana yake utakuwa tayari wewe umefikisha ile azma ya kutekeleza ibada ya hija. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Cha ziada ungeongeza watazamaji, sababu imamu wa msikiti wa Mwenye Mkuu ungetaja na jina lako na namba ya simu ili waweze hata kukupata.
Mimi jina langu ninaitwa Juma Abdallah Juma maarufu Kijepa, ambapo mimi ni imamu wa msikiti wa Mwenye Mkuu pale Magomeni Mapipa, lakini pia ni mratibu ama mnadhimu wa masuala ya hija katika taasisi hii ya I Travel, ambapo kama nilivyosema makao makuu yake yapo pale mtaa wa Livingstone na Pemba. Kwa hivyo tunawakaribisha wale wote wenye kuwa na azma na nia ya kutekeleza ibada ya hija, basi na wao waje kutekeleza ibada ya hija. Na namba yangu ya simu ni 0784 25 75 26. Yoyote ambaye atahitajia huduma ya ibada ya hija, basi inshallah anione na nitaweza kumfikisha katika ofisi ili aanze kulipia malipo yake kidogo kidogo kwa ajili ya hija ya mwakani 2025.
Kumpa jitambulisho japo jina lake huyo Misri, kumpa jitambulisho.
Naam. Na hapa mnapomuona tunaye alhaji wetu hapa ambaye yeye ni katika mahujaji wetu, yeye anaitwa Muhammadaini Ahmad Muhammad As-Sayyidi. Yeye ni miongoni mwa wale waliokuja kutekeleza ibada ya hija chini ya uangalizi wa taasisi ya I Travel. Kwa hiyo utaona namna gani I Travel, kwa maana hadi mahujaji wa kutoka nje tunafanikiwa kuwapata na wanakuja kutekeleza ibada ya hija, na sio huyu tu, bali wapo hata waliotokea nchini Dubai, wapo hapa wamefika, lakini wao hapa hawapo. Wao tumewatengea katika maeneo yao ya mahema ya A class, class A, wapo huko, lakini tunawakaribisha mahujaji ikiwa kama ndugu yetu Muhammadin Ahmad Muhammad Sayyidi, na yeye ameungana na sisi katika kuitekeleza ibada ya hija. Yeye ni Misri huyu.
Basi naamini kwamba Watanzania na nyinyi mtahamasika kuona kwamba inakuwaje mgeni au wageni wanakuja kwenye taasisi hii ama taasisi nyinginezo kutekeleza ibada ya hija. Sisi wenyeji bado tupo, tunawahimiza kubwa zaidi tuje tuwe pamoja ili upate huduma bora na huduma ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya hija mwaka wa 2025. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, ni Sheikh
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa jina naitwa Haji Muhammad Saleh Bajber, ni mkurugenzi wa Mahasin TV. Naam, wallahi tumefikia hatua nzuri sasa hivi, tumeshamaliza kuponda mawe kule, tumeshapiga mawe shetani kule Jamarati, alhamdulillah, tumerudi kupumzika. Inshallah kesho baada ya dhuhuri tutaelekea tena kupiga mawe la mpaka sasa hivi alhamdulillah tunaendelea vizuri, kwa sababu sisi ni wageni wa Allah, Dhuyufu Rahman. Mwenyezi Mungu ametupa rehema leo, wallahi tumefurahia mpaka sasa hizi hakuna tatizo tulilopata, tuendelea vizuri, bali ni changamoto za uchovu hapa na pale, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua kama hii inshallah. Na walioko kule nyumbani kwetu tunawatakia Idi Mubarak, kullu am wa antum bi khair. Sisi huku tuombeni tuwe haji mabrur wa dhanban mashkuran na wa dhanban maghafuran na sa'an mashkuran inshallah.
Kabla kumaliza, hii hija yako ya ngapi kwa faida?
Hii ni hija yangu ya kwanza.
Hija yako ya kwanza?
Naam.
Mashallah, umeionaje kashikashi yake?
Inahitaji nguvu na inahitaji subira sana katika vitu kama hivi, na ndo utajua kabisa hapo ndo subira inapopatikana. Sawa, inshallah.
Kumbe nipandishe juu eh? Hivi eh?